Ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu katika maombi ya usiku wa leo. Majina naitwa John Salim, tuzidi kuimarika wakati wowote. Karibia popote pale ulipo. Ninakwenda kuomba kwa mahitaji mbalimbali ambayo wapendwa wamekuwa wakiyaleta. Naamini ya kwamba hata wewe ambao hujaleta hitaji lako, naamini Bwana atakwenda kutenda muujiza juu ya maisha yako, na kila kitu kilichokuwa hakiwezekani kinakwenda kuwezekana kupitia mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tazama, ni mwaka ni tuko ukingoni wa mwaka 2022 kuelekea 2023. Inawezekana kuna baadhi ya mambo ambayo yamekuwa ni changamoto kwako tangu mwanzo wa mwaka hata kufikia tamati ya mwaka 2022. Lakini mwamini Mungu tu anakwenda kukuvusha salama na kuingia mwaka 2023 kwa kishindo na ukiwa na tumaini jipya, kwa maana Bwana anakwenda kutenda yaliyo makuu. Basi karibu tuombe, tutakwenda kuharibu kazi zote za ibilisi zilizozuia baraka yako, na pia tutakwenda kuomba kwa ajili ya wale walio wagonjwa wote. Mtakatifu Baba, mwenye rehema, mweza wa yote, tuwasema asante kwa neema yako hata kipindi hiki cha maombi usiku wa leo. Tunakushukuru kwa maana upo upande wetu hata sasa. Wewe ni Ebeneza, umetusaidia na utatusaidia. Msaidie mpendo huyu aliyevunjika moyo, aliyekata tamaa, kupitia uweza wako Baba. Tunasema asante kwa neema yako Baba, ukaonekane juu ya familia yake. Tazama kazi yake, tazama maisha yake kijumla. Bwana, umtendee muujiza siku hii ya leo katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Yamkini yupo mtu ambaye anateseka na magonjwa, ugonjwa wowote, hebu gusa eneo hilo ambalo la kusumbua. Bwana Yesu anakwenda kukuponya hapo ulipo, na Bwana Yesu anakwenda kutengeneza njia pasipokuwa na njia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja tena mbele zako wakati wa leo, ikiwa ni usiku, ikiwa na wakati mwema kabisa. Baba, ninahitaji ukamponye ugonjwa ule aliyogusa eneo lile mpendo huyu kwa uwezo wako kupitia mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni presha ya kupanda ama ya kushuka, haijalishi ni magonjwa gani ambayo yanamtesa juu ya mwili wake, tunayafuta na kuwabatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Niombe ni juu ya wewe ambaye unapitia changamoto, unatafuta kazi lakini huna kazi. Bwana anakwenda kukufanikisha ndani ya mwaka huu kuelekea mwaka 2023. Bwana Yesu akatengeneze njia pasipokuwa na njia juu yako katika jina la Yesu Kristo, ukafanikiwe kupata kazi, ukafanikiwe kupata ajira kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninapokea kwa imani tangu sasa. Pokea kuanzia sasa, pokea kuanzia sasa, pokea kuanzia sasa, pokea kuanzia sasa, pokea kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yamkini pia unateseka na vifungo mbalimbali vya giza ambavyo vimekufunga, huoni mpenyo, huoni kufanikiwa. Hebu sasa weka mkono tena kwenye kifua. Baba, katika jina la Yesu, tunaalika uwepo wako, tunaalika nguvu zako. Tunahitaji Bwana ukaonekane juu ya mpendo huyu ambaye anateseka na vifungo vya giza, nasi tunavivunja kwa damu ya Yesu. Tunavivunja vifungo vyote vya giza, kila laana yoyote ya ukoo tunaitengua kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Mizimu ya ukoo iliyokamata juu ya maisha yake tunaisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Iachilie maisha ya mpendo huyu tangu sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, tengeneza njia pasipokuwa na njia, maana wewe watenda, ukatende juu yake kuanzia sasa, kila vifungo vilivyofunga vikaachilie. Binti ambayo unahitaji mume, ninatamka juu yako mbaraka huu ndani ya mwaka 2023, ukampate mume aliye sahihi. Ninatamka kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, ewe binti ukampate mume aliye sahihi kupitia jina la Yesu Kristo. Sema ninapokea. Nawe kijana pokea mke mwema, sema ninapokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu awabariki sana popote pale ulipo. Endelea kufuatilia maombi. Hakika Mungu yu mwema. Unaweza kukomenti mahitaji yako, nitasoma kisha nitaendelea na episode inafuata kwa ajili ya kuombea hitaji. Mungu akubariki sana pale ulipo.
Niandikie, tuko pamoja mtumishi wa Mungu. Shalom shalom.